Hello, Dr. Evitus hapa. Sasa leo nitaenda kuelekeza ni namna gani unaweza ukaedit ukurasa wako wa Instagram. Maybe wewe umeanza biashara leo, ulikuwa na akaunti yako ya Instagram unaitumia na unataka hiyo hiyo ndio uitumie kufanyia matangazo. Narudia, umeanza biashara, unataka kutumia akaunti yako ile ile kufanyia matangazo. Akaunti yako ile inabidi kwanza uibadilishe maudhui yake yawe yanafanana na matangazo ambayo utaenda kuyafanya. Maybe kama picha ulikuwa nazo za zamani unaweza ukaziarchive alafu ukaweza kufanya mambo mengine. Kwa mfano, nataka nikuonyeshe sample. Twende kwenye akaunti yangu ya Instagram kwa haraka. Hii ndio akaunti yangu ya Instagram. Narudi home hapa. Home hii ni sehemu ambapo nimeposti vitu vyangu. Nadhani mnaona huu ni akaunti yangu inaitwa Dr. Evitus, na hapa nimeandika maelezo yangu, mnaona iko vizuri kabisa. Sasa nataka nikuelekeze namna ya kuweza kubadilisha jina, username kama hii Dr. Evitus ukaweza kuibadilisha au ukabadilisha vitu vya hapa hivi na yale maelezo yake, descriptions na hivi vitu vingine vyote. Sasa kwenye picha unaweza ukazifuta au ukaziarchive. Ni rahisi sana. Kwa mfano hapo nitakuelekeza namna ya kuposti katika page. Ukishuka chini kabisa kuna sehemu kuna kijumba ambayo ni home, kuna sehemu ya kusearch na kuna kialama cha plus, ndio sehemu ya kuposti. Hii nyingine lile na home page. Sasa ukiklik hichi kialama cha plus na kiklik hapa naingia, inakuonyesha namna ya kuposti. Kuna kuposti posti ya kawaida ambapo ni hapa sehemu ya kwanza. Ukiscroll chini unaweza kuposti. Sehemu ya pili sasa hii ambayo unaweza kuscroll kwenda mkono wako kushoto ni story. Hapo unaweza kuklik alama cha button cha chini ukaweka story yako. Inayofuatia ni reels, unabonyeza hii alama ya plus, unaweza kupost reels na kuna live, na ukiklik hapo live unaweza kuingia live. Ukibonyeza tu kichi alama unaingia live. Kuna reels. Reels hizo ukiklik reels, ukiscroll kwenda juu unaweza ukaposti reel katika page yako ambazo unakuta tayari umeshazirekodi. Lakini kwenye story unaweza ukaklik hichi alama cha kibox hapa chini, una allow kuweka kwenye story yako. Na kwa kawaida ni posti tu hii ya kawaida ambapo unaweza ukaselect post yako na ukaiposti. Sasa kwa mfano, ngoja nijaribu kuonyesha, na click hii post, nataka ni posti. Then nitafuata protocol, nitabonyeza next, itakuja sehemu ya kuedit na tayari nisha edit vizuri, sina haja ya kuedit. Hapo unaweza kubadilisha rangi, unabonyeza next. Next itakuleta sehemu hii. Sehemu unaandika maelekezo, unataka labda post yako ihusie nini. Kwa mfano mimi nitasema tiba ya maungio, nitaandika tiba ya maungio, nitaandika na namba zangu. Alafu chini hapa kuna sehemu imekuandika post to Facebook ambao ni Solution City. Kwa hiyo mimi nitawasha hii alama ya blue hii ya kibata hichi. Ukikiruhusu maana yake hii post yako ukiipost hapa itaweza kwenda mpaka kwenye Facebook page yako ambayo tayari umekuwa umeiconnect. Then utabonyeza share. Ukibonyeza share hapo post yako itaenda mpaka Facebook. Then mimi na click hapa share. Nikibonyeza share tu itaonyesha imeingia, imebonyeza hapo finish hapo. Nikirudi home nikirefresh vizuri kabisa hapo post yangu nitaiona hii hapo tayari nishaipost. Sasa ukitaka kuifuta sasa hiyo kuiarchive, una click hapa. Kwa juu yake hapo kuna vibutton vitatu hivi, unaviklik hivi vibutton alafu una trash. Sasa na click sasa hapa nataka niifute sasa. Na click hapa na ifuta sasa. Nikitaka niifute sasa au ni archive. Kwa mfano hii account yako nataka nitumie, nakuja hapo na scroll chini kwenye hivi button vitatu na click, unabonyeza archive. Yaani tuseme account yako nataka uitumie, unafuta vile vitu, unabonyeza hapo archive. Ukibonyeza archive, ile post inaondoka. Maana yake kwenye ukurasa wa kawaida itaonekana. Kwa hiyo unafanya hivyo kwenye posti zako zote ambazo hazihusiani na maudhui ambayo unataka uyafanye kwa huo muda sasa. Ambapo ukitaka labda kuirudisha unaweza ukaklik kwenye setting, ukaenda kwenye archive, ukairudisha ile post yako. Sasa hapa sasa kinachofuata nataka nikuelekeze sasa namna ya kuiedit sasa hii page yako ionekane. Kuna tofauti wa username na name. Username natumia Dr. Evitus, lakini name natumia Solution City. Sawa. Sasa ukibonyeza hapo kwenye edit profile unakuja sasa hapa sehemu ya juu umeandikiwa name. Name ni Solution City, alafu username ni Dr. Evitus. Sasa unaweza ukaziedit, una click specific kwenye hilo jina. Kwa mfano mimi Dr. Evitus hapa naweza nikabadilisha jina. Unabidi uwe muhimu kwa sababu ukishabadilisha jina, jina haliwezi kubadilishika tena mpaka baada ya siku 14. Lakini hivi vitu vingine vinaeditiwa. Kwa mfano ukiandika bio, unaandika bio, ukimaliza kuandika bio unabonyeza next, ile alama ya tiki, bio yako inajisave. Ukiandika name unabonyeza alama ya tiki, ukiandika username unabonyeza alama ya tiki na kwa imejisave. Hapo unaweza ukaisave, lakini unaibadilisha baada ya siku 14, lakini vingine vinabadilika haraka. Lakini ukishuka chini kabisa hapa kuna sehemu ya gender. Ukibonyeza gender unaweza ukachange. Mimi ni male, nimebonyeza male, utabadilisha gender yako. Lakini kwa chini yake kuna link. Ukiclick link hapo unachagua link yako wewe ni link gani ufanyaje? Uweke labda ya YouTube ya wapi. Alafu chini kabisa sasa kuna sehemu ya page na category na contact information.
Sasa hivyo tutajifunza katika video nyingine namna ya kuviedit vizuri na mambo kama basi. Ukibonyeza pale juu save itarodi, na ukirefresh katika ukurasa wako taarifa ulizobadilisha zitaonekana, lakini jina litabadilika baada ya siku 14. Asanteni.